Nyanza Flash, taarifa kiganjani.
Wasallam anasema ukimsifu mtu wakati yupo ni sawa na kumtukana akiwa hayupo. Lakini nia yangu sio kukutukana, nia yangu ni kueleza mazuri yako. Wema hulipwa kwa wema. Kwa sadaka kubwa ambayo leo tunaiona iko mbele yetu hapa. Nitumie fursa hii kukushukuru sana Mheshimiwa Mbunge kwa kazi nzuri unayoifanya, lakini pia kwa kuwajali watu wenye mahitaji maalum. Hongera sana. Waswahili wanasema kutoa ni moyo, sio utajiri. Mara ya kwanza umetoa wheelchairs kwa watu wenye ulemavu 70, lakini ukaona haitoshi, wako watoto wadogo ambao wana ulemavu. Nasema niwafundisheni biashara itakayowaokoa nyinyi waja na moto wa jahannam siku ya Kiyama. Biashara hiyo ni kuwakimbilia yatima na wajane. Kwa hiyo mheshimiwa, wewe ulichokifanya hapa, umefanya biashara na Mwenyezi Mungu, na anayefanya biashara na Mungu huwa malipo atayapata duniani wala akhera. Sasa nimesimama kuyasema mazuri yako. Mtu asemwe mazuri na mema yake akiwa hai. Tusisubiri afe alafu ndio tuseme kinafiki kwamba yule alikuwa na msaada, yeye anakuwa asikii. Kama ni chakula wapelekee, kama ni nguo wapelekee. Lakini wakina mama wajane nao wanahitaji kutunzwa, na wanaoweza kuwatunza ni sisi viongozi wao, maana wameondokewa na wenza wao. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kuwashika mkono, na wenyewe washike mkono. Na Mwenyezi Mungu anasema umebarikiwa mkono unaotoa kuliko unaopokea. Kwa hiyo na hakuna anayefilisika kwa kutoa, bali anayetoa huongezwa zaidi. Kwa hiyo Mungu atakujalia Mheshimiwa Furaha, atakuongeza zaidi, atakufanya wewe kuwa ndiyo kimbilio la watu, na atakuneemesha wewe.
Kwa majina naitwa Edward Ndaki, nasoma shule ya msingi Nyamadoke, darasa la 4. Nachukua saa moja kufika shuleni na kurudi saa 12 jioni. Nimepata hiki kifaa, nitasoma kwa bidii nahudhuria masomo yote shuleni. Naomba wazazi watupe sapoti, na sisi tuna uwezo wa kujifunza kwa mambo mbalimbali kama vile kwenye shule yetu kuingia darasa la 4 nilipata nafasi ya kwanza hadi ya pili. Tunaomba wazazi waongeze moyo katika kutupatia malezi bora.
Mimi kwa majina naitwa Nicodemus Bernardo Sanangi. Naishi mtaa wa Nyamadoke katika kijiji cha Nyamadoke. Kwa huyu ni mjukuu wangu mimi kizaa mama yake. Mazingira zamani wakati hana baskeli alikuwa na mazingira magumu sana namna ya kufika shuleni. Mambo alikuwa anapambana nayo ni mengi, mara pikipiki za kila wakati. Sasa kufika shule ilikuwa ni muda mrefu sana. Ilikuwa inamchukua, shule sio mbali, ili ilikuwa inamchukua muda kama masaa nzima kwenda na kurudi, ni hivyo hivyo. Ndio mazingira hiyo ambayo alikuwa anakumbana nayo kabla hajapata hii baskeli. Ilikuwa ni mazingira magumu sana, ila alikuwa anajitahidi kusoma, maana yake anajitahidi hivyo hivyo, na alikuwa anachukua nafasi ya kwanza hadi ya pili katika masomo yake yote mpaka sasa hivi yuko darasa la 4. Hayo ndio magumu aliyokuwa anapambana nayo. Mimi kwanza nimepata faraja kubwa sana mimi kama babu yake kuja kusaidiwa na Furaha Matondo ambaye ni mbunge wa viti maalum. Nimejisikia vizuri sana.
Mwaka jana tarehe 27 ya mwezi wa pili 2023, namshukuru Mwenyezi Mungu niliweza kufanikiwa kutoa viti 70 viti mwendo kwa watu wenye ulemavu. Lakini leo tena namshukuru Mwenyezi Mungu tarehe 22 ya mwezi wa 7 2024 nimeweza kutoa viti 40. Lakini safari hii nilipata changamoto kubwa kwa sababu nilikuwa sijatoa viti vya watoto. Nilikuja na viti vya watu wazima tu. Kwa hiyo sasa nikapata watoto wengi ambao walikuwa na changamoto ya kutembea na walikuwa hawajapata viti mwendo.
Na waliniomba sana pale Mwenyezi Mungu atakaponijalia na kunipa uwezo basi niweze kuwakumbuka na watoto wetu hawa. Sasa leo nimeweza kuwakumbuka viti 30 vya watoto, lakini viti 10 vya watu wazima vyenye gharama ya shilingi milioni 24 leo nimeweza kuvikamilisha na kukabidhi hapa.
Unaambia nini ambao wanaficha watoto zao ambao ni walemavu mpaka sasa hivi hawajawa?
Ninawaomba sana wakina mama wenzangu, wazazi wenzangu, ulemavu si ugonjwa. Ulemavu ni matatizo ambayo tumeumbiwa sisi binadamu. Niwaombe sana wasiwafiche watoto wao. Watoto hawa mnaowaona leo ambao ni walemavu kwa sababu kwamba wanashindwa kutembea, wana uwezo mkubwa sana, wana akili sana. Hawa watoto leo ndio marais wetu wa kesho, hawa ndio mawaziri wetu wa kesho, lakini hawa ni madaktari bingwa wa kesho, lakini hawa ni wanasheria wetu wazuri wa kesho, lakini hawa ni walimu wazuri wa kesho. Niombe watoto wetu waweze kupata elimu. Nimetoka kwenye jamii ya Kiafrika, wote tunajua kama mama, changamoto hii nimeanza kuiona toka na kuwa. Kwa hiyo nilikuwa naishi nayo na nikimwomba Mwenyezi Mungu sana pale nitakapopata uwezo nitawagusa ndugu zangu. Na namshukuru Mungu na naendelea kutimiza lile ambalo lilikuwa katika moyo wangu. Kama mbunge mwakilishi wa wanawake mkoa wa Mwanza na kama mwanamke, niliyesema tena hilo hapo mwanzo kwamba mimi toka nakuwa tumekuwa na watoto hawa katika familia zetu, lakini na changamoto tumeiona. Nchi ya Tanzania ni nchi kubwa sana, lakini ukisema Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan atakuja aguse kila sehemu na kuwagusa hata hawa, inakuwa ni kazi ngumu. Kama mwanamke kwa kweli ilikuwa ni ndoto yangu na dhamira yangu, na namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kuitimiza kuwagusa watu hawa, japo najua siwezi kuwamaliza, lakini nimeweza kuwagusa na imani na wengine watawiwa na kuendelea kuwagusa.